Naitwa Eugene Edum. Nashukuru sana FORB kwa kutuandalia tournament hapa hivi.
Naitwa Kelvin Poran, natoka Burat. Nashukuru FORB kwa hii siku ya leo.
Majina naitwa Daniel Motweri ama Jenerali kwa uwanja. Nimefurahia kwa game ya leo, nimebambika.
Hii ni habari ya Headmaster Networks. Unatazama Headmaster Networks. Hii ni habari ya Headmaster Networks.
Mradi wa FORB, yani Freedom of Religion and Belief, hii leo umezindua rasmi mashindano ya mpira itakayoendelea kwa siku tatu mfululizo. Akiongea na Headmaster Networks, msimamizi wa mradi huo Isiolo, Askofu David Nzioka wa kanisa la Free Pentecostal Fellowship in Kenya, amesema malengo makuu ya mashindano hayo ni kuleta utangamano miongoni mwa vijana kutoka dini tofauti. Timu sita kutoka Wabera, Bulapesa na Burat ndiyo zinashiriki mchezo huo.
My name is Bishop David Nzioka, Project Leader, Freedom of Religion and Belief. Today we have the matches, football matches with the youth within Isiolo County on freedom of religion and belief. We brought in youth from all regions so that we can be able to play together and also practice religious tolerance, that they can do things together regardless of their religion. And that is our main focus as Freedom of Religion and Belief, that we have started from being able to create awareness and sensitize the youth on freedom of religion and belief. And therefore, this time it is culminating. We are starting today these tournaments so that we can finish on Wednesday. And we believe this will be a very good way of practicing tolerance when they can come together and do things together, and especially in the area of football matches. We believe in future we are also going to have such matches with the women and also with the girls, and even with the religious leaders, and even with the duty bearers. Recently we are with the duty bearers, and we were able to have a conversation together. When we come together and even exercise together, that is a space whereby we enjoy the freedom of religion and belief and the tolerance within communities.
Hata hivyo, vijana hao wametoa maoni yao wakishukuru mradi huo kwa kuwaleta pamoja, wakiwaomba wafadhili wa mradi huo wa FORB International AIDS Services Denmark kuongeza fedha na muda ili kushirikisha vijana zaidi.
Naitwa Eugene Edum. Nashukuru sana FORB kwa kutuandalia tournament hapa hivi. Game ya leo imekuwa sawa, tumefurahia, na kama vile mmeona vijana wale walikuwa wamevalia nguo ya samawati, walikuwa ni vijana wazoefu sana wale. Vijana sana wamezoea mambo ya tournament, vitu ya kawaida hivyo. Tunashukuru sana FORB, mmetupokea vizuri asubuhi, vyakula tumekunywa, tumekula. Tumeshukuru sana FORB, asanteni.
Naitwa Kelvin Poran, natoka Burat. Nashukuru FORB kwa hii siku ya leo, maana wametuandalia tournament. Kwa siku mingi hatujaonana na tournament kama hii. Nashukuru FORB sana na waendelee. Kuna vijana wengi wamepotelea huko nje, tunawaomba wawalete pamoja kama siku ya leo, maana wametulisha, wametunywisha. Tunashukuru na sana na tumesema ni asante kwa FORB.
Majina naitwa Daniel Motweri ama Jenerali kwa uwanja. Nimefurahia kwa game ya leo, nimebambika, at least imetusaidia. Pia haijakuwa na maumivu, imekuwa game smart, refa amecheza smart na pia tumefaidika kidogo hata kama tumeshindwa. Timu ni ya class siku zote. Na pia naamini ya kwamba tunaweza shinda, na hii mambo ya FORB imetusaidia sana.
Kama program kama hii inatusaidia, tunaacha at least madawa, tunakuja kwa uwanja, tunashikana pamoja, at least tunafikiria mambo ya kesho. Pia ningependa kama watu wa FORB wanaweza tusaidia, walete mchezo kama hii kwange, tuseme ya mwaka mzima hivi, ikuwe inasaidia vijana juu kazi yenyewe siku hizi ni ngumu kupatikana. Sasa mpira kama hii ikiwa inatusaidia na inatulipa kidogo, hata kama ni ya kukula tu tuko sawa, tusipotelelee huko nje. Na pia ningefurahia sana by the way ikiwa ya mwaka mzima hivi, watuletee project kama hizi, ikuje kwa wingi na pia itusaidie sana.
Sawa, kwa majina naitwa Jeff Munene, nilikuwa coach wa Bulapesa Ward yenye imeshinda. Ilikuwa mchezo mzuri sana, tumeshinda 2-1, ilikuwa game poa. Kwa FORB tunawashukuru sana kwa kutuletea hii tournament. Imekuwa tournament mzuri na pia inasaidia youth wetu kuonyesha talent yao ambayo ni muhimu sana. Pia tungeomba kama next time wangeleta ikiwa tournament mzuri pia. Next time hata inaweza kuwa annually ama pia wakiweza wanaweza leta mara mbili kwa mwaka, itatusaidia sana. Tournament kama hizi ni muhimu sana, inasaidia youth kutokuwa kwa drugs, inawasaidia kuonyesha talent yao kwa uwanja yenye ni muhimu sana. Kingine ni pia kwa players wetu, youth wetu, wakiletewa tournament kama hii wajitume, wacheze vizuri, wako na discipline, of which hii FORB inatufunza vitu mingi.